Shambani hapa rangi ya kijani kibichi inaashiria rutuba. Pilipili kichaa ina wingi wa vitamini A na C na hutumika kama kiungo kwa chakula. Pia inaweza kukaushwa.
Zingine unakausha unauza zikiwa ready. Kama hizo Demon F1 unaweka tu zinakauka, unatoa tu unaweka tu na magunia unaweka store. Pilipili haiwezi kawa na hasara.
Pilipili hustahimili hali nyingi ikiwemo joto na ukame, ikizingatiwa ufanye vizuri katika aina tofauti za undogo.
Maliza wiki 2 bila maji na huku najua ni hata kuna jua. Na sasa kama itakupatia wakati wa kuwaza na kuwazua. Hii pilipili naweza kumwaga matawi, alafu wakati mvua itakuja ichipuke tena. Kwa hivyo hata sasa hiyo inaweza kukupatia another nini advantage. Kwa hivyo ninge advise wakulima, tukiingilia katika ukulima wa pilipili, ukulima wa pilipili ni mzuri, hata kama sio hii pilipili yoyote.
Ni nadra kusikia wakulima wakizungumzia kilimo cha pilipili, hasa pilipili aina ya pilipili kichaa. Wakulima wengi wanavutiwa na mazao yanayosema yanawapa fedha za haraka kama vile matikiti, nyanya na hata mboga.
Ile nimepanda sijaweka mahindi sana, kwa sababu sasa mahindi sasa kuweka huku ni kama kuweka kwekwe kwa shamba la pilipili. So you cannot compare mahindi na pilipili. Pilipili iko juu zaidi ya mahindi. Sababu ile soko ya kwanza hapa naweza nunua mahindi yenye naweza toa kwa hii shamba kwa soko ngapi? Kwa soko moja.
Wasichokijua ni kuwa kuna fursa katika kilimo cha pilipili, na sio tu pilipili kichaa, lakini hata aina nyingine kama pilipili mbuzi, pilipili mtama na nyinginezo.
Miezi 6. Hiyo kwanza inaitwa Demon F1. Ukiwa unaweka pilipili vizuri, unaichuna hata mwaka. Even hoho. Hoho unachuna mwaka mzima. Provided kuna zile binu, kuna wakati sasa unaifanya trimming, unakuja unaitoa suckers. Ndio sasa inachipua zingine upya. Isi overcrowd na hizi maua, kwa sababu vile itakuwa na maua nyingi ndio sasa tu quality itakuwa kidogo.
Mojawapo wa faida zake ni soko la karibu na kuwa mkulima ataendelea kuvuna kwa wakati mwingi.
Sasa niweke pilipili, mahindi iwe tu ni kama tu ya weed breaking, lakini sio ya kibiashara hii. Hii ni ya kuzuia tu upepo na nini na nini. So inatusaidia kwa sababu utavuna kwa muda mrefu. Ukianza kuchuna kama hii pilipili unaweza chuna miezi 4, miezi 5, miezi 6. Hiyo kwanza inaitwa Demon F1. Ukiwa unaweka pilipili vizuri unaichuna hata mwaka.
Changamoto zake ni finyu, kwani pilipili hustahimili hali ngumu ya kimazingira huku wadudu na magonjwa yakiwa haba. Hali hii hufanya gharama ya ukuaji kuwa ya chini zaidi kushinda mimea nyingine.
Tukiangalia upande wa challenges, si ni disadvantages na advantages. At is challenges 20%, advantages 80%. So wakati wa challenge utakuta kwa sababu ulipata 80, utakuwa tu uko na ile moyo safi. Huwezi torokea. By the way, huwezi torokea kilimo ya pilipili, maybe uache kwa sababu ya kupenda kwako, lakini huwezi torokea. Sio frustrating kama French beans. French beans, unajua sasa nimekuambia sisi ni wakulima wa hizo vitu. Nikianza kukuhesabia zile vitu nalima huku zinaweza fika hata 50. Lakini pilipili sio challenging kama hizo vitu zingine zote.
Ukweli ni kwamba pilipili ni zao ambalo mkulima hatajutia maamuzi yake, kama vile Daniel Gitau anavyotuarifu. Awali wakulima waliangazia mazao mengine ya mboga kama vile nyanya, tikiti maji na pilipili hoho, lakini walipogundua fursa ya pilipili yakaweka mazao hayo mengine kando.
So, kungojea hiyo ndio maybe challenge, ndio watu wanashinda na kungojea, lakini ukivumilia kungojea utakula vizuri. Secret ya kuvumilia kungojea iko hapa.
Gitau anashauri kuwa mkulima anapolima asizingatie msimu, kwani ataweza kuzalisha mazao kipindi ambacho wengine hawazalishi, hivyo mahitaji yatakuwa makubwa na upatikanaji wa zao hilo utakuwa ni mdogo, hivyo mkulima ataweza kupata bei nzuri kwa mazao yake.
Hiyo continuity ni kupigana na challenge ya kungojea. Ukishapigana na challenge ya kungojea kwa kupanda tu sehemu, utasikia sasa ukiwa umeumia. Lakini ukisema kule hii iishe tena uende kutoa kwa kupanda tena, sasa hapo utaumia. Lakini to have continuity Kwa nursery, kwa shamba una hivi hivi, hakuna challenge.
Brian Nzioki, makala ya Kilimo na Undugu.